Wa hili somo ulikuwa kwenye kitabu cha Isaya 7:14. Huo ndio ulikuwa msingi wetu wa somo hili. Isaya 7:14 ilikuwa ni msingi wetu wa somo hili, na leo nitaendelea kidogo kidogo. Natamani tuende taratibu ili uweze kuelewa, ili akili yako iweze kupambanua mambo, moyo wako uweze kujua ni nini unatakiwa ukifanye. Isaya 7:14, tafsiri ya Union Version, tafsiri ya kawaida tu. Isaya 7:14. Hizi ni habari za kutabiriwa au nabii wa Yesu Kristo, na nilifundisha na nikafundisha namna ambavyo kwenye nyaraka zile za kwenye zile injili za Yesu tunaona Mathayo alieleza ule utimilifu wa unabii, lakini pia Marko akaeleza, Luka alieleza na Yohana pia naye alieleza utimilifu wa unabii wa Isaya 7:14. Na nilisema ya kwamba ukimtazama Luka katika injili yake, Luka alikuwa anamwandikia kiongozi mmoja anaitwa Teofilo, ndiye aliyekuwa anamwandikia habari za Yesu Kristo. Alikuwa anaandika habari za kuzaliwa na kazi zote ambazo Yesu alizifanya. Kwa hiyo tunaona kwamba ni baada ya kuwa Yesu amekufa, akafufuka, akapaa mbinguni, tunaona kwamba Luka aliyekuwa daktari akaanza kuchimbua kipengele kimoja baada ya kingine, akafanya utafiti, akawafuata watu, akawauliza ilikuwaje, kakaaje. Kwa hiyo tunamwona Luka ni katika injili zile nne, mi huwa nampenda sana Luka kwa sababu aliingia in deep kueleza habari za Yesu. Lakini Yohana tunapata ladha ya Yohana kwa sababu Yohana anatoa mafunuo, anamfunua Yesu, anamfunua namna ambavyo Yesu alikuwa anafanya kazi, anamfunua Yesu kwamba hakutokea hapo. Ndio maana anamfunua Yesu kwamba Yesu alianzia, alikuwepo kabla. Ona kwenye Isaya 7:14 maandiko yanasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Imanueli. Sasa katika huu nabii, ile Ijumaa nilifundisha nikasema kuna vitu vikuu vinne ambavyo lazima uweze kuvizingatia ili uweze kuondoka na package nzuri. Jambo mojawapo ni kwamba ishara ambayo ilikuwepo ni kwamba Yesu atakapozaliwa atazaliwa kwa bikira na si vinginevyo. Ndio ilikuwa ni ishara ya kwanza. Lakini ishara ya pili ilikuwa ni kwamba Yesu atakapozaliwa ni lazima awe mwanaume na si vinginevyo. Ni ishara ilisema. Lakini jambo lingine akasema kwamba jina lake yeye ataitwa Imanueli na si vinginevyo. Sasa ukizitazama hizo ishara unaweza ukaona vitu ambavyo vinawezekana. Lakini tukaunganisha pia kwenye kile kitabu cha Mika. Hapo hapo niliunganisha kwenye kitabu cha Mika. Nafikiri ili uweze kupata ladha naomba nikisome Mika 5:2. Mika 5:2. Uone kitu kingine kilichoongezewa hapo, Mika 5:2. Kwa hiyo tunapata kama ishara tano ambazo zinatuthibitishia kwamba manabii walitamka, lakini kwenye injili za Yesu Kristo wakaja wakaonyesha utimilifu wa huo unabii. Mika 5:2. Mika 5:2. Maandiko yanasemaje kwenye Mika 5:2? Uone huo unabii ambao Mika naye aliutabiri. Anasema hivi: bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake imekuwa tangu zamani za kale, yani tangu milele. Umeona? Unaona Mika anamfunua Yesu kwamba huyu atakayezaliwa Bethlehem. Ishara nyingine ni kwamba Yesu ilikuwa ni lazima azaliwe Bethlehem na si vinginevyo, sio Nazareti, sio Uyahudi, sio Yuda, sio ilikuwa ni lazima azaliwe Bethlehem. Lakini unaona kwamba Mika anamfunua kwa viwango vingine, anasema huyu atakayezaliwa alikuwepo tangu milele. Umeona, tangu milele, milele iliyopita yeye alikuwepo. Kwa hiyo Sio kwamba hayupo, yeye yupo, ila atakuja kwa njia ya mwanadamu. Kwa hiyo mpokeeni atakapokuwa amekuja. Kwa hiyo tunaona hizo ishara ambazo nilizieleza siku ya Ijumaa, na nikaeleza kwamba tunaona mwisho wa siku kulikuwa na utimilifu wa kile ambacho kilitabiriwa katika nyakati hizi, katika nyakati zile. Sasa leo natamani niweze kukusogeza mbele kidogo, na ndio maana ukisoma kwenye ile Luka 1:1, niweke hapo Luka 1:1 uone namna ambavyo Luka anamwandikia Teofilo ili aweze kuelewa kilichokuwa kinaendelea, aweze kuelewa kilichokuwa kinaendelea, aweze kuelewa. Luka 1:1 maandiko, kwa kuwa watu wengi wameweza kuandika kwa utaratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu. Umeona? Sasa ona Luka anavyoanza, kwa kuwa watu wengi. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi ziliandikwa kwa habari za Yesu. Ndio maana Mathayo aliandika, Yohana aliandika, Marko aliandika na wengine wengi waliandika, lakini akasema kwamba wameweza kuandika kwa utaratibu, hawakuandika shagalabagala, waliandika kwa utaratibu. Na Luka akasemaje? Akasema hebu na mimi naomba niandike hizo habari. Bwana tusaidie sana. Ona kwenye sura fungu la pili. Fungu la pili, Luka anasemaje? Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi, ona, wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo, wale waliokuwa mashuhuda, kama ambavyo waliweza kutuhadithia, waliweza kutuambia, waliweza kutueleza. Luka anatuambia nini hapa? Anasema kuna habari ambazo walikuwa wanasikiliza, baadaye anaziandika, anasikiliza, anaziandika, anasikia, anaandika. Kwenye fungu la tatu anaonyesha anamwandikia nani. Anasemaje? Nimeona vema mimi nami kati ya miongoni mwa wengi, na mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo. Umeona msomi Luka alikuwa ni daktari. Anasema ya kwamba na mimi pia nimeingia kwenye utafiti, nimeingia kwenye research, nimechimbua ndani kabisa, nimegundua kwamba yale ambayo yameandikwa kwa utaratibu, yale ambayo yametuhadithia, mambo hayo ni kweli. Umeona? Naona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu. Bwana tusaidie sana. Sasa baada ya hapo sasa unaona Luka anaanza kumweleza Yesu. Fungu la 4, angalia. Anaanza kueleza sasa hapo. Anasema hivi, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Teofilo alikuwa amefundishwa habari za Yesu, lakini alikuwa haelewielewi, alikuwa bado hajapata ile package iliyokamilika. Na ndio maana daktari Luka alipoona kwamba Teofilo hajaelewa, akasema na mimi ngoja niweze kumfafanusha, ngoja niweze kumweleza. Yawezekana umesikia habari nyingi za Yesu, yawezekana umesikia mafundisho mengi kwa habari ya Krismasi, lakini siku ya leo kuna namna ambavyo Mungu ameliweka neno kwangu ili niweze kukufunulia kwa namna nyingine tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini angalia anasemaje kwenye 5, anasema zamani za Herode, anaanza kueleza namna ambavyo Yesu alianza kuzaliwa, na hapo anatoa package yote, namna Yesu alivyozaliwa, alivyokuwa, alivyoanza huduma, alivyoenda kusulubishwa, alivyokufa, alivyofufuka na akapaa mbinguni. Akaeleza mambo yote hayo. Bwana tusaidie. Lakini tunaona kwamba Luka hakuishia hapo. Msomi ni msomi tu, hakuishia hapo. Akasema ya kwamba yale ambayo Yesu aliyasema, je, ni kweli? Kile ambacho Yesu amekizungumza, je, ni uhalisia? Aisee, mimi nampenda sana Luka, na ndio maana wakati mwingine nikisoma habari za Yesu juu ya maisha yangu, natamani aweze kutokea kwenye maisha yangu na kuwa kama Luka alivyokuwa, ya kwamba anafuatilia kwamba Yesu amesema ataniponya. Ni kweli Yesu ataniponya? Yesu alisema ya kwamba ataniinua, ni kweli ninainuka sasa? Yesu alisema ya kwamba atanibariki, ni kweli atanibariki sasa? Tunaona namna ambavyo Daktari Luka anaanza kufunua Bwana tusaidie sana. Na ndio maana akaingia hatua ya pili ya kwamba nimeyatafakari hayo yote, nimefanya research, nimefanya utafiti, nimejithibitishia kwamba haya yaliyozungumzwa ni kweli. Sasa kipengele kinachofuata nataka nione matokeo ya yale ambayo Yesu aliyazungumza. Haleluya! Ni kweli umeshuhudia umeokoka, ni kweli unakuja kanisani, ni kweli Roho wa Mungu amekujaza, lakini lazima uende maili nyingine ya pili kama Luka, ya kujiuliza ya kwamba yale ambayo Yesu aliyasema kwangu, yale ambayo Yesu aliyatamka, je, yanatokea kwenye maisha yangu? Ona, akaenda kwenye Matendo ya Mitume, akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kupitisha hapo uweze kupata concept, ili nikiendelea hapa usianze kunishangaa. Ona kwenye Matendo ya Mitume 1:1 anasema mimi sijalizika, akaenda mbele kidogo kwenye Matendo ya Mitume. Ndio maana tunaona Luka akaandika vitabu viwili, akaandika kitabu cha Luka, lakini akaandika na kitabu cha Matendo ya Mitume. Na lengo la kuandika kitabu cha Matendo ya Mitume ilikuwa ni kudhibitisha kile ambacho Yesu alikuwa anakisema. Ilikuwa ni kudhibitisha kwamba huyu Yesu asiwe amekuja tu ameongea bla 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 bla. Ngoja tudhibitishe kwamba je, kile alichokisema kinafanya kazi. Akaingia tena kwenye chimbo la pili, akasema ngoja niandike tena. Na hicho kitabu alichokiandika cha Matendo ya Mitume alimwandikia yule yule Teofilo aliyemwandikia kwenye kile kitabu cha Luka. Anasema hivi, kitabu kile cha kwanza nilikiandika. Kipi hicho? Kitabu cha Luka nilikiandika mwenyewe, kwamba kile kitabu cha Luka nilikuandikia wewe kwa habari za Yesu. Anasemaje tena Teofilo? Kuhusu mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, alimweleza kabisa kabisa. Mtu wa Mungu, nipeleke fungu la pili kidogo hapo. Angalia fungu la pili. Hadi siku ile alipochukuliwa juu. Kwa hiyo kile kitabu cha Luka kinamweleza Yesu tangia kuzaliwa mpaka alipochukuliwa kwenda juu. Yaani tangia alipotoka juu mbinguni akashuka duniani, akafanya mambo yake yote. Anaeleza pia na alivyoenda kule juu na maagizo ambayo aliacha. Anasema ya kwamba hadi siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Ona fungu la tume, mtu wa Mungu. Fungu la tatu niangalizie hapo. Angalia wale aliojidhihirisha kwao kuwa yu hai kwa dalili nyingi, baada ya kuteswa kwake, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Unaona, anaanza kueleza kwa habari ya wale wanafunzi, wale mitume, kwamba wanaenda kufanya mambo gani. Akaanza kuyafunua yale ambayo aliandika kwenye kitabu kile cha Luka. Sasa nafikiri unaanza kupata picha. Haleluya. Hiyo nilikuwa nakupa muhtasari kidogo ili ninapoendelea uweze kuelewa kiundani zaidi. Sasa nirudishe kwenye fungu mama letu lile la Isaya 7:14. Nirudishe tena kule uone. Nirudishe kule uone. Ili tusonge mbele tena kidogo. Isaya 7:14. Umeona? Kwa hiyo Bwana mwenyewe akawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamuita jina lake Emanueli. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa. Jambo la kwanza, kwenye unabii alisema ya kwamba bikira atachukua mimba. Sasa wale walikuwa hapo nyumbani niwaambie hivi, bikira atachukua mimba. Bikira wewe ni nani? Tunaona kwenye unabii huyu bikira hakutajwa kwamba alikuwa ni nani. Aliwekwa mafumbo. Lakini kwenye udhibitisho tunakuja kugundua kwamba kumbe yule bikira ambaye alikuwa ameelezwa kule, kumbe ni Bikira Mariamu. Tunaelewana? Ngoja nikwambie kitu, kuna namna fulani Mungu anaweza kazungumza na wewe, akazungumza nawe kwa sehemu tu, lakini katika utimilifu wa kile alichokizungumza anakufunulia wazi wazi. Lakini pia alisema ya kwamba atazaa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume wa namna gani? Lakini pia atamwita jina lake Emanueli. Maana Emanueli ni nini? Hiyo nilieleza siku ya Ijumaa. Sasa naomba kulingana na muda niende kipengele cha pili. Mungu anapokupa kitu cha kufanya, basi hukupa na watu wakuu watano. Mungu anapokupa kitu, Mungu anapokufunulia jambo, Mungu anapotaka kuanza kutumika na wewe, Mungu anapotaka kujifunua kwako ili uweze kufanya jambo la kiungu, lazima kuna mambo makuu, kuna watu wakuu watano ambao atawaleta kwenye maisha yako. Na hii huwa mimi inanisaidia sana kufanya evaluation ya kwamba hiki kitu ambacho Mungu amenipa nikifanye, hao watu wakuu watano wapo.
Je, Mungu amekupa biashara uifanye? Angalia hao watu wakuu wapo watano. Mungu amekupa wewe kazini, ona, fanya evaluation kupitia watu wakuu watano ambao Mungu atawaleta kwako ili lengo liweze kutimia. Ngoja nikwambie kitu, malengo ya kimungu yanapoanza kutimia au yanapoanza mchakato, huwa Mungu anafanya kazi pia pamoja na watu. Huwa Mungu ana njia zake, huwa Mungu ana namna fulani anavyotekeleza jambo lake katika maisha yako. Sasa aina ya mtu wa kwanza ambaye Mungu anakuletea, huwa tunasema kwamba kutokana lile andiko la Isaya 7:14 tunapata mafunuo hapo. Ona kwamba ni lazima bikira, yani kuna lazima awepo bikira. Sasa nitaeleza kiundani zaidi ili uweze kunielewa kwamba huyo ni mtu wa namna gani, huyo bikira ni mtu wa namna gani. Wakati Yesu alipotaka kuja kuzaliwa, alimhitaji Bikira Mariamu ili aweze kupita hapo, ili aweze kupita hapo. Kwa hawa ni watu ambao wanaletwa kwenye maisha yako ili wewe uweze kupita hapo. Ona kwenye habari hii, bikira ni nani? Ni njia ambayo Mungu anakupa ya kwako mwenyewe, ambayo hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshaipitia. Hayupo hata mtu mmoja ameshaipitia. Hayupo. Tukimwangalia Samsoni alipokuja duniani kufanya huduma, hakupitia kwa bikira. Tukimwangalia Yohana Mbatizaji, hakupitia kwa bikira. Tukimwangalia kina Nuhu, hawakupitia kwa bikira. Tunaona moja kwa moja kuna namna fulani ambavyo walikuwa wanapitia kwa watu. Yaani baada ya kuwa huyo mtu ameshaolewa, baada ya kuwa huyo mtu yuko kwenye ndoa. Lakini tunaona kwa Yesu Kristo njia aliyoitumia, alitumia kwa binti ambaye hajawahi kumjua mwanaume. Ilikuwa ni njia ya kupita. Bwana tusaidie sana. Na naomba nikuonyeshe watu kadha ambao unaona walipita kwenye hizo njia. Ona, ukiangalia huduma ya Musa, Musa wito wake ulianzia kwenye kichaka kinachowaka moto, lakini kile kichaka kiteketei. Tukiwaangalia watu wengine kwenye huduma, hakuna mtu ambaye aliitwa kwenye huduma kichaka kikiwa kinawaka moto. Hiyo ilikuwa ni njia ya Musa peke yake. Tumeelewana eh? Na ndio maana kuna namna nyingi ambazo Mungu anakuita. Kuna maeneo mengi ambayo Mungu anakutoa. Kuna namna nyingi ambavyo Mungu anakupa wewe kula na kuishi. Kuna namna nyingi ambavyo Mungu wewe anakupa kuishi na mwenzi wako. Lakini ukiangalia huduma ya mama yake Yesu Musa, yeye huduma ile ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Musa anapona, kwa sababu Musa anaishi. Katikati ya kutangazwa kwamba kila mwanaume atakayezaliwa lazima uwawe, lakini neno la Mungu lilikuja moja kwa moja kwa yule mama, likajaa ndani ya moyo wake, akasema mimi kijana wangu hatauawa, na akatengeneza kile kisafina. Tunaona kwamba ile huduma ikapenyeza kwenye kisafina. Bwana tusaidie sana. Lakini tunaangalia pia huduma ya Yusufu yule mwota ndoto. Yusufu mwota ndoto, ona alipopitia, njia iliyoipitia. Nimesema kwamba Mungu atakutengenezea bikira, yaani kwa maana nyingine Mungu atakutengenezea njia, na hiyo njia haitafanana na njia ya mtu mwingine, na hiyo njia haitafanana mtu mwingine yote yule. Kuna namna ambavyo Mungu atakupenyeza, kuna namna fulani ambavyo Mungu atakusaidia. Na ndio maana hata kwenye kula, namna ambavyo tunapata fedha, ona tunatofautiana. Mwingine anakuwa anafanya kile, mwingine anafanya kile, mwingine anafanya hiki, mwingine anafanya kile, vyovyote vile, lakini unaona kwamba ile ni njia yake ambayo Mungu amemwandalia kwa ajili ya yeye kuweza kupata riziki. Bwana tusaidie sana. Kwa lazima uheshimu ile njia ambayo Mungu amekupa ya kupatia wewe riziki, kwa sababu anajua kwamba hiyo njia inakufaa wewe. Na ndio maana ukijaribu kuiga njia ya mtu mwingine unajikuta unapata hasara. Leo nishawahi kushuhudia mtu mmoja ameambiwa kwamba maembe yana soko kweli, maembe yanauzwa, yana bei nzuri sana, lakini pia maembe yanalipa, na yeye akaenda kununua maembe mengi sana. Ni saa hiyo hiyo yule mtu akapata hasara yale maembe. Alidhania kwamba anaweza katokeza kwenye maembe, kumbe yawezekana yeye angetakiwa tokeze kwenye kitu kingine. Na ndio maana kuna njia ambayo Mungu anakuandalia ili wewe uweze kutokea. Bwana tusaidie sana. Na usije ukalaumu njia ambayo Mungu amekupa. Kuna baraka zake, kuna mpenyo wake na kuna neema yake. Na ndio maana hiyo njia Mungu ameamua kukupa au ameamua kukupitisha. Na wakati mwingine hapo ndio tunaweza kutafakari. Kuna wakati mwingine Mungu anakupitisha njia ndefu sana. Zingine zina mabonde mabonde, zingine zina milima unapanda, zingine zinashuka, zingine zina maji, zingine zina miiba.
Kote huko ni njia Mungu anakupitisha, lakini anajua kwamba anapokupeleka ni kuzuri zaidi kuliko ilikokutoa. Anaelewa wazi ya kwamba kunakokwenda ndiko kuzuri zaidi. Haijalishi kuna miiba, haijalishi kuna mabonde, haijalishi kuna milima, haijalishi kuna mito, lakini Mungu anaangalia kule mwisho ya kwamba ni kuzuri kuliko huku unakotoka. Angalia huduma ya Yusufu. Yusufu alianza kuota ndoto, na Yusufu alidhania kwamba ile ndoto itamfanya yeye aweze kuishi, na ndivyo ilivyokuwa, kwamba yeye Yusufu njia yake ya kupata riziki ilikuwa kwenye ndoto, imejificha kule kwenye ndoto, yaani yeye aweze kutana. Hiyo maana unaona kwamba kwenye maisha yake mengi yeye alikuwa ni mtafsiri ndoto, na kilichompeleka ikulu ilikuwa ni kwa sababu ya kutafsiri ndoto ya mfalme. Kwa hiyo package yake ya chakula, package yake ya kusomesha watoto, package yake ya kutunza familia yake ilikuwa imejificha kwenye kutafsiri ndoto. Bwana tusaidie sana. Pale ndipo imejificha. Na tunaona ya kwamba hata kama ilikuwa imejificha pale, na yeye mwenyewe aliamua kuifunua, akasema sikilizeni, nimeota ya kwamba miganda yenu imenirukia mimi. Wale waliowaambia hawakuelewa kwamba ile package Mungu amempa ya kwamba ataishi kwenye ile package. Ndio saa hiyo hiyo wanakuona kwamba wako kwenye ufundi, wanakuona wako kwenye biashara, wakiangalia biashara sema unaona hii biashara itaenda mbali sana. Wanasema itaenda mbali sana wapi wewe? Itaenda mbali sana wewe. Ni wale wale ambao wanaweza kupiga majungu. Ni hao ambao wanaweza kuharibia mambo ili isonge mbele. Ni hao ambao wanainuka juu ya maisha yako. Lakini kwa kuwa Mungu ameshakwambia kwamba hiyo ndio package yake ya kuishi, huko ndiko ambako utakula. Kuna namna fulani Mungu anakuja kukupeleka viwango vingine, unabaki unashangaa. Unajiuliza hiki kimekuwaje kwaje? Ni kwa sababu kuna neema ya Mungu ambayo ilikuwa iko pale. Na hii inatuthibitishia kwamba njia ya Yusufu kufikia ndoto yake haikuwa nyepesi, ilikuwa ni ngumu mno. Ona kwenye kitabu cha Mwanzo 37:28. Angalia njia ya Yusufu ilikuwa ni ngumu mno. Ukiangalia njia ya Yusufu namna ilipopita havina mahusiano na kile alichokiota. Ni sawasawa na wewe unaweza kuwa una maono ya kwamba nina maono ya kufanya vitu fulani, nina maono ya kufanya jambo fulani, lakini ukiangalia njia unayopita kila kunakokucha haiendani na kule unakokwenda. Bwana tusaidie sana. Unabaki unajiuliza, mbona na struggle sana, mbona nahangaika sana, mbona napitishwa pagumu sana, lakini moyoni mwako unasikia kwamba kunako kwenda kuzuri zaidi, lakini mazingira na njia unayopita ni ngumu mno. Bwana tusaidie sana. Zamani kidogo kulikuwa na movie moja ilikuwa inaitwa The Hard Way. Ile movie mimi nilipenda nilitokea kuipenda sana. The Hard Way, njia ngumu, njia ngumu. Ile movie walicheza kama watu wa, kama sijasahau nafikiri si walikuwa watu watatu au wanne. The Hard Way. Unaona kweli ile njia ilikuwa ni ngumu kuweza kufikia, na ile mission ilikuwa ni mission ya kwenda kuwaokoa watu, watu ambao walikuwa wametekwa, walikuwa wametekwa kule. Kwa hiyo walipitia njia ngumu mno, ngumu mno, lakini mwisho wa siku lile lengo liliweza kutimia. Kwa nini? Kwa sababu walijua kuna mahali tunaenda, hata kama njia ni ngumu, lakini kuna mahali naenda. Na hicho kitu ukishajua hicho kinakutia moyo. Ni saa hiyo unapata hasara kwenye biashara, unasema bado namtumainia Bwana ataniwezesha tena. Ni saa hiyo unajikuta mambo yanaharibika, yanavurugika, unasema bado Bwana atanipeleka hatua nyingine tena. Ni saa hiyo unajikuta kwamba kazini panakuwa ni pagumu, pachungu, hapakaliki, lakini unajua kwamba Bwana amenipa hii kazi, lazima nitasonga mbele. Ni saa hiyo hiyo ambayo unajikuta kwamba kila kitu kinaharibika ulichokiandaa, mipango mikakati inaharibika, lakini kumbuka kwamba Mungu alichokiandaa hakiwezi kuharibiwa na mtu yeyote yule. Haleluya! Angalia Mwanzo 37:28. Ona, wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika shimo, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Ona, yule aliyesema kwamba ni muota ndoto, watu watamsujudia, watu watamwabudu. Leo hii kwanza, jambo la kwanza, anawekwa shimoni peke yake, usiku mbu wa kwake, hakuna chakula, hakuna maji, yuko shimoni, hakuna kampani, ni yeye peke yake yuko shimoni, na hajui kesho yake itakuwaje. Ni saa hiyo ambayo unajikuta kwamba ulikuwa mambo yalikuwa yameshaanza kuwa mazuri, lakini ghafla unajikuta shimoni, ghafla mtaji umekata, ghafla mambo yamevurugika, ghafla hakuna naye anayekufuatilia tena.
Ghafla kuna maeneo ulikuwa unachukua mzigo, wanakupa hata kwa malikauli, lakini unamfuata anasema hapana, biashara ni ngumu, sio hiyo biashara yangu. Anaamua kuacha kabisa. Ni sahihi unajikuta kwamba uko shimoni, haujui nini cha kufanya na hujui ni nani ambaye atakutoa humo, unakuwa uko gizani, hauelewi kinachoendelea. Lakini ngoja nikwambie kitu, saa hiyo yuko shimoni, kuna namna ambayo Bwana anawaletea watu wazo ya kwamba kuna mtu yuko shimoni, hebu ngoja tukamuuze. Bwana tusaidie sana. Yaani kwamba kuna mtu yuko shimoni, kuna mtu anahangaika. Ni saa hiyo hiyo mtu anakuambia kwamba hebu sikiliza bwana, ngoja issue ni nini bwana, nimefilisika, sina kila kitu. Akasema okay sawa, hebu niambie, unaweza ukafanya kazi za ndani? Unaweza ukafanya kazi za ndani? Bwana tusaidie sana. Ngoja nikwambie kitu. Huyu Yusufu mwanzoni alikuwa yuko katika maisha mazuri. Maandiko yanasema baba yake alikuwa anampenda sana, akamtengenezea na joo nguo nzuri sana kuliko watoto wengine wote. Kwa hiyo ni sahihi ambayo Yusufu alikuwa amechanua, lakini ghafla anajikuta yuko shimoni. Na yule mtu anakuambia kwamba hauna ramani wewe. Bwana wewe, kuna mtaro wa kuzibua pale, twende ukazibue. Usianze kusema kwamba amenifananishaje. Usianze kusema kwamba amenionaje. Ngoja nikwambie, yawezekana kule kule kwenye kufanya kazi za ndani huko huko ndiko ambako unaenda kupatia ugali. Huko huko ndiko ambako unaenda kutokea. Yawezekana yule yule ambaye utaenda kumhudumia kwamba wewe ni house boy, house boy au house girl, ndio huyo huyo mwisho wa siku anakupa ramani na kuuliza wewe kazi yako ni nini, umesoma mpaka wapi? Mwisho wa siku anapata mzigo, anakupeleka shule, anakupeleka darasani, unaingia darasani na mwisho wa siku unajikuta unaenda mbali zaidi. Tumewashuhudia watu ambao walikuwa wako chini sana. Wengine walikuwa ni wasichana wa kazi, lakini maisha yao yameshabadilika. Wengine walikuwa hawana lolote lile, lakini maisha yao yameenda mbali zaidi, kwa sababu kuna mahali walikuwa shimoni, lakini usichana wa kazi ukawatoa kutoka shimoni na kuwapa ramani nyingine. Na ndio maana usije ukamdharau mtu ambaye anafanya kazi ndogo ndogo eti. Usije ukamdharau. Huwezi kujua kwamba pale yuko wapi. Huwezi kujua Mungu anampeleka wapi. Wewe usimwone mtu wa kawaida. Ni sahihi unamwona kwamba una nguo moja tu wiki nzima hauna ya kubadilisha, lakini saa hiyo hiyo unajua kwamba ndani ya moyo wako kuna maeneo utaenda na kuna nguo nyingi sana ambazo utazivaa. Hii inakutia moyo sana. Angalia yule yule ambaye alikuwa anapendwa, alikuwa na nguo nzuri. Ile nguo ndugu yangu waliirarua, walichanachana wakaitupa. Ile nguo waliitupa. Ni saa hiyo unajikuta kwamba kuna mtu anakunyang'anya kila ulichokuwa nacho. Anakunyang'anya kila kitu, kila kitu anakunyang'anya. Kuna mama mmoja alikuja kuniambia hapo ofisini, amenyang'anywa kila kitu na ndugu zake baada ya kuwa mume wake amefariki. Kanyang'anywa kila kitu. Wamefuatilia we, wameenda huku na kule, wamefanya hiki na kile, lakini anasema bado haki haijapatikana. Unaona ni saa hiyo hiyo unaona kwamba hauna ramani, hauna chochote kile, hata namna ya kuishi ni mbaya, huna namna ya kuishi, huna namna. Kuna siku moja kulikuwa na kongamano la Man at Work, tulifanya pale Belmont Hotel. Na kati ya wazungumzaji alikuwepo John Anauka na alikuwepo Kasa. Kasa huyu ambaye ana zoo, ambaye ana shule hapo kama mnaifahamu Kasa. Akaeleza namna ambavyo alikuja hapa Mwanza. Anasema kwa mara ya kwanza yule mzee anasema alipokuja Mwanza alilala stendi, alikuwa analala stendi. Yaani yeye maisha yake yalikuwa ni ya stendi. Anaenda anatafuta, analala pale stendi. Anatafuta, analala stendi. Lakini leo hii unamwona Kasa na zoo, leo unamwona Kasa na shule, leo unamwona Kasa amepanda viwango vingine. Lakini ona alipoanzia shimo lake lilikuwa ni stendi. Alimuona miaka ile akiwa pale stendi alikuwa anamuona choka mbaya. Kumbe lakini ndani mwake Kasa alikuwa anasema nikiona mimi na ndani mwangu mbona naweza nikatengeneza zoo, mbona naweza nikawa na shule. Lakini kwa muda huo wanamdharau, wanamuona kama vile yuko stendi, hana ramani, hana lolote. Lakini kumbe ndani mwake Mungu alikuwa ameweka hatima. Bwana tusaidie sana. Hata kama unaendesha toroli, hata kama unafanya biashara ndogo ndogo, unauza nyanya, unafanyaje, bado pale pale Mungu anaweza kuinua ukatoka na ukaenda hatua nyingine na ukamwona Mungu kwa utukufu wake. Usije ukadharau mwanzo mdogo, usije ukadharau ukiwa shimoni, usijikatie tamaa ukiwa shimoni. Shimoni sio kaburi, hiyo sio kaburi lile. Pale unaweza ukanyanyuka ukasonga mbele na ukaenda tena viwango vingine. Bwana tusaidie sana. Unaona saa hiyo hiyo wale ndugu zake wanapata wazo, wakasema huyu dogo tumfanyeje?
Tumemweka shimoni sawa, lakini bado hawajatulia. Wakasema okay, walipoona wafanyabiashara wanapita, wakasema dili tayari, huyu jamaa tunamuuza, sasa hii tunamuuza. Wakapeana signal, wakasema tumtoe twende tukamuuze, wakampatanisha. Haleluya. Tunaona kwamba Yusufu akaenda kwenye houseboy, akaenda kuwa mfanyakazi wa ndani ambaye ni muota ndoto. Lakini hata kama alikuwa anafanya kazi za ndani, ngoja nikwambie kitu, lakini mbele yake kulikuwa ni kuzuri zaidi. Wakamuuza. Maandiko yanasema walimuuza vipande 20. Unajua nilivyosoma pale vipande 20 vya fedha, nikasema hapana, hebu ngoja niende nichimbe tena, niwe kama Luka alivyochimba, na mimi nikaingia chimbo, nikaenda kuangalia vipande 20 vina thamani gani. Nilivyoenda kuchimba nikagundua kwamba kumbe vile vipande 20 ni kwamba kila vilikuwa ni sawasawa na dola 200. Dola 200. Nikapiga leti ya jana ya dola ilikuwa kama 2400 point, kwa nikaiweka kama 2500. Kwa hiyo nikachukua 2500 nikazidisha mara dola 200 nikapata shilingi 500,000. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu kwa thamani ya sasa hivi aliuzwa kwa shilingi 500,000. Bwana tusaidie sana. Aliuzwa kwa shilingi 500,000 akaenda kufanya kazi za watu kule. Na tuambie kwamba kweli alikuwa analipwa mshahara, kwa sababu wale watu walikuwa wameshamuuza tayari. Kwa hiyo walitegemea wapate faida akiwa yuko kule. Ni sasa hiyo unajikuta kwamba mtu anakuambia njoo ufanye kazi bwana, unanipa shilingi ngapi? Nakulipa 100,000. Sema 100,000 jamani. Mbona kama vile ifanani na mimi? Wasema okay sawa. Lakini sasa hiyo unaenda unaona Mungu anakufanyia mambo makubwa, anakufanyia mambo mepesi. Haleluya. Sasa ukiangalia na kutafakari utagundua kwamba Yusufu hakuwahi kuota kama atakuwa shimoni. Hatuoni. Hatukuwahi kuona Yusufu akiota kwamba atakuwa mfanyakazi wa ndani. Hatuoni Yusufu akiota kwamba atakuwa gerezani watamfunga. Hakuwahi kuota Yusufu na kuona kwamba labda kuna watu ambao watamsingizia kwamba amebaka. Hakuona hizo ndoto za namna hiyo. Ndoto aliyoota ni kwamba ye atasujudiwa. Kwa hiyo haya mambo mengine yalitokea katikati ya safari. Bwana tusaidie sana. Mwambie mwenzako unayoyaona hapa leo ni katikati ya safari yangu, na wala yasikutishe, wala usinihurumie. Haleluya. Wewe usinihurumie. Unajua mwenyewe nikwambie kitu. Kuna mwingine akakuangalia anaona unatoka jasho, anakuona mpaka anakuhurumia, umekondeana. Akikuangalia ukivaa nguo ni kama vile nguo imekuvaa. Wengine unasema kwamba mbona kama vile huyu jamaa nguo amevalisha kwenye mti. Unamwambia sasa hiyo, unamwambia kwamba niko safarini. Hapa sijafika, niko safarini. Kuna mahali ninaenda. Kuna siku utanikuta niko viwango vingine vya juu. Kuna wakati utanikuta kwamba nimeketi pamoja na wakuu, utaanza kunishangaa. Kuna wakati utajikuta kwamba nimepiga perfume na nukia kama wengine wanavyonukia. Leo acha ninukie jasho sawa. Leo niambie kwamba nanuka sawa, lakini niko njiani naelekea sehemu. Niko njiani naelekea sehemu. Acha wakwambie kwamba umebeba tenga la nyanya. Tena wakati mwingine wakuita kwamba wewe ni manyanya, umebeba matenga na wewe ni manyanya. Wanakuita wewe manyanya njoo, unasema ndio, acha. One day jina litakuja linabadilika. Sitaitwa manyanya, litakuwa jina lingine ambalo Bwana atanipa kwa neema yake. Wewe usije ukatishika hata siku moja. Wewe usije ukaona kwamba ni jambo la kawaida. Wewe akikwambia unasema ndio nimelipokea, lakini Baba yangu wa mbinguni anajua nakonipeleka. Haleluya, haleluya. Usije ukacheza. Siku moja nilikuwa nasikia speech ya Bishop Gwajima. Gwajima mnamfahamu nafikiri, ambaye pia ni mbunge. Nilikuwa nasikia speech yake, jinsi alivyokuwa maisha ya chini. Anasema kwamba yule Gwajima anasema kwamba kuna kipindi fulani aliwahi kuchoma mkaa. Mkaa. Alienda akajichimbia porini mwezi mzima anakata mkaa. Kweli akakata mkaa, kata mkaa, kata mkaa, kata mkaa. Baadaye akasema kwamba akaenda sasa kuuza ule mkaa, akaenda kuuza. Kwa bahati mbaya kumbe ule mkaa ulikuwa hujazimwa vizuri. Wale wachoma mkaa wanaweza kaelewa. Ule mkaa usipouzima vizuri ndugu yangu unakuta ni majivu. Hata umeuchoma utakuta ni majivu. Sasa wakati ameweka kwenye lile gunia lile amepakia mle, kumbe kuna mwingine ulikuwa hujazimika vizuri, ukaanza kushika moto. Yuko kwenye baskeli, yuko kwenye baskeli, mwanaume wa watu anapambana, anapambania kesho yake, yuko kwenye baskeli tu. Angalia waliokuwa wanamuona hawakumuona kama ni mbunge, hawakumuona kama ni bishop, walimuona ni mtu wa kawaida, lakini walimuona kama vile ni muuza mkaa, amechakaa. Lakini tunaona wauza mkaa wanavyofanana.
Unaweza ukapata picha. Angalia, hawezi akavaa nguo nzuri, hawezi akavaa nguo nyeupe, yote itakuwa ni nyeusi, muda wote yeye ni mweusi. Hata kioga wakati mwingine havitakati kwa sababu mkaa umemjaa. Lakini anasema kwamba alipokuwa yuko njiani, anaenda anaenda, alifika kwenye kijiji fulani, akasikia watu wanapiga kelele, moshi moshi moshi, kwenda kuangalia kukuta lile gunia kumbe imeshashika moto linawaka hivi. Kumbe alivyosogea mbele kidogo akutana na dimbwi. Alisema alipeleka baskeli mzima mzima kwenye lile dimbwi, akadumbukia nalo paa. Alivyounyanyua ile mkaa umeshaloa kila kitu, akaweka barabarani. Akapita mtu mmoja na gari, akamuonea huruma, akamwambia imekuwaje? Akamueleza, kwani mkaa shilingi ngapi? Akamwambia bwana shilingi 350. Anasema kipindi hicho gunia shilingi 350. Akasema basi hebu naomba niununue. Sasa unapeleka wapi mkaa umeloa? Akasema naomba tu niununue. Akanunua ule mkaa akauweka. Anasema kwamba alikuwa anafukuzia apate ada ya kwenda shule, na mwisho wa siku tunaona kwamba yule Gwajima ambaye alikuwa anauza mkaa sio Gwajima wa leo. Bwana tusaidie sana. Usije ukajikatia tamaa, usije ukajikatia tamaa hata siku moja. Wewe endelea kupambania ndoto zako, wewe endelea kusonga mbele. Usikubali watu wakukatishe tamaa. Mwambie mwenzako, usikubali watu wakukatishe tamaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haya mambo yanatokea na ni mchakato kufikia kwenye ndoto ambayo Mungu amekupa. Na iko hivi, neno la Mungu kuhusu Yesu lilithibitishwa kuwa kweli bila kujali wengine walimfanyaje Yesu au walifanya nini. Angalia, atazaliwa mfalme, lakini yule yule aliyekuwa amesema ni mfalme, huyo yule alitemewa mate. Tunakumbuka huyo yule alipigwa, alisulubiwa, alidhihakiwa, aliambiwa maneno magumu, alitengwa, aliambiwa maneno mabaya, lakini ndani mwake kulikuwa na ufalme, na Mungu ni mfalme. Ona, hata kama watakwambia maneno magumu, hata kama watakwambia wewe ni choka mbaya, hata kama watakwambia kwamba wewe hauwezi kufanya chochote kile, ngoja nikwambie kitu, maadamu Mungu yuko pamoja na wewe, bado anaendeleza mchakato wake kukupeleka viwango vingine. Usikate tamaa. Neno la Mungu kukuhusu linathibitishwa kuwa kweli, haijalishi wengine wanasema nini, lakini kumbuka kwamba lile neno unalopokea na ukalithibitisha kwamba hili ni kweli, ni la kwangu, oh, lipokee moja kwa moja. Haijalishi wengine watakwambiaje. Walikwambia wengine, wao unasema neno limeshaniambia tayari. Hayo maneno yako hayawezi yakanitoa kwenye neno. Walikwambia kwamba hiki hakiwezekani, sema mimi kwangu inawezekana. Unakumbuka huduma ya mamake na Musa? Ilitangazwa kwamba kila mwanaume atakayezaliwa lazima auawe, lakini mama yake na Musa akasema mimi mtoto wangu atakufa, kwa sababu imeandikwa ya kwamba hakuna kitakachoharibu wala hakuna kitakachoua. Kwa hiyo mama yake na Musa akalipokea lile neno, akafanya juu chini miezi mitatu, akakaa na yule mtoto ndani. Baadaye ikashindikana, kila mtu anajua pale kuna mtoto wa kiume. Sio watoto wa kiume wanavyolia. Haleluya. Wanavyolia, wanalia masauti makubwa makubwa. Kwa hiyo pale kuna mtoto wa kiume tayari. Unajua kilichofanyika ni nini? Mama yake na Musa saa hiyo hiyo akapata wazo, akasema ngoja nitengeneze kisafina. Ngoja nitengeneze kisafina. Unajua saa hiyo hiyo ndio tunaona kwamba mama yake na Musa anatengeneza kisafina. Kuna chombo cha sadaka hapo, nikuonyeshe kitu kile chombo cha sadaka kile cheusi kile. Na kiomba nikutolee mfano hapo. Anatengeneza kile kisafina. Baada ya kutengeneza kisafina, anapata wazo, anafanya research. Haleluya. Hata kama uko kwenye hali ngumu, tumia akili. Tunaelewa ndugu zanguni? Ifanye akili yako iweze kufikiria. Ifanye akili yako iweze kuchanganua mambo. Ifanye akili yako iweze kuchambua mambo. Usiwe ni mtu wa kuanza kujililia hii, mimi wamesema ya kwamba hii, Mama yake na Musa aliendelea kumshikilia Musa mpaka mwisho. Baadaye akatumia akili yake, akasema ni kama vile wale binti Farao huwa wanaenda kuoga kwenye ule mto Naili. Ule mto ambao walikuwa wanatupa watoto wa kiume, lakini akasema ule ule mto Naili kwangu mimi mtoto nampeleka pale na atakufa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema kwamba akatumia akili. Akatumia akili. Haleluya. Na ndio maana tunaona kuna baadhi ya watu akishakuwa kwenye changamoto hana uwezo tena wa kutumia akili. Ukimwambia Bwana hebu kaa chini na kutafakari, anasema havitafakariki hivi.
Unamwambia Bwana, hebu fanya hivi, fanya hivi, jaribu kufanya hiki, jaribu njia hii. Anasema Kwa anashindwa kutafakarisha mambo. Ndio saa hiyo hiyo tunaona kwamba mwisho wa siku alipofika pale akagundua kwamba wale watoto binti Farao wanaenda kuoga pale mto Naili. Nafanyaje? Anakuja chini tena akaa, anaweka mipango mikakati. Anasema ngoja nitengeneze kisafina kizuri, na ndani ya kile kisafina nitamtumbukiza Musa, na najua kwamba muda ambao binti Farao anaenda kuoga ni saa fulani. Kwa hiyo dada yake na Musa nitamwambia atakuwa partnership katika ukamilisho wa mpango. Bwana tusaidie sana. Mungu akuinulie watu ambao ukiwapa wazo wanatolewa na kukushika mkono. Angalia, anafika pale ametengeneza kisafina, na ndani ya kile kisafina amemdumbukiza Musa. Amemdumbukiza Musa. Musa hajui kinachoendelea. Musa analia. Musa anahangaika. Anasema okay, hangaika Musa, lakini jambo la muda kidogo sana. Akamwambia dada yake, sikiliza, dada yake na Musa akamwambia, sikiliza, nenda pale ambapo wale watu wao wanakuja kuoga, wale watoto wa mfalme, na baada ya hapo kama wanakuja jioni, kabla ya jioni, wewe chukua kisafina kiweke pale na mtoto mle. Akachukua kisafina saa hiyo hiyo, yule binti akakipeleka pale pale wanapoogea. Bwana tusaidie sana. Huyu mama yake na Musa nafikiri alikuwa anaomba maombi gani? Alikuwa anasema, Mungu, watakapokuja kuoga pale wamchukue yule mtoto. Watakapokuja kuoga pale wamchukue yule mtoto. Bwana tusaidie sana. Ndio saa hiyo hiyo anaenda pale, wakati yuko anaoga, wakati wanaenda kuoga pale mtoni, moja kwa moja wakaona kwanza kile kisafina kizuri. Bwana tusaidie sana. Ngoja nikwambie kitu. Nyuma ya kile kisafina alikuwa amepaka rami, kwa hiyo kilikuwa kinapendeza. Jambo la kwanza kilichowavutia binti Farao ilikuwa ni kile kisafina, kabla hawajamuona Musa akiwa yuko mle. Bwana tusaidie sana. Ni saa hiyo wanawaambia wafanyabiashara ya kwamba duka lako wewe litengeneze kama kisafina, ya kwamba kuna baadhi wakiona wanasema pale bidhaa zipo hata kama hawajaenda bado. Ni saa hiyo wanaweza kualikana wao wenyewe ya kwamba mahali pale ukienda lazima utapata kitu kilicho bora, na ukienda kwa fulani utapata kitu kilicho bora, kwa sababu kuna namna fulani Mungu anaachilia upako kwenye kisafina chako. Bwana tusaidie sana. Mungu akupe neema juu ya kisafina chako ili kiweze kuwa na upako wa hali ya juu sana. Watu wakikuona waone kwamba wewe unafaa kukaa ofisini, wakikutazama waone kwamba wewe unafaa kufanya kazi fulani, wakikuangalia waone kwamba wewe unafaa katika jambo fulani. Haleluya, haleluya. Ona kilichokuja kufanyika. Alipofika pale kwenye kile kisafina, walipokiangalia kwa ukaribu zaidi, wakagundua kwamba kuna mtoto. Wakagundua kwamba kuna mtoto, wakamchukua wakichukua kile kisafina. Maandiko yanasema walipomwangalia yule mtoto walimkuta ni mwanaume mzuri sana wa Kiebrania aliyekuwa ametupwa pale mtoni. Na walipomwangalia wakaanza kujiuliza saa hiyo hiyo ya kwamba huyu mtoto nani atamnyonyesha? Ona mission ilivyoenda kukamilika. Yule binti ya kucheza mbali na ule upepo. Bwana tusaidie sana. Mwambie mwenzako usicheze mbali na upepo. Tembea na upepo. Ona, tembea na upepo. Ni saa hiyo unakuta kwamba kuna kitu kinalipuka kwenye maisha. Ni mimi nishawahi kuwafunza kwa habari ya neema. Yaani ya kwamba kuna mwaka fulani au kuna miezi fulani unakuta kazi zinakuja nyingi, zinafululiza kazi, zinakuja, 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 wateja wanakuja, wanakuja. Saa hiyo huwa ni saa ya kutengeneza kesho yako. Wengi wanajisahau, huwa wanakuwa na kumaliza. Wakati upepo ukiisha, wanabaki, wanabaki, wanabumua bumua. Neema inapokuja kwako imekuja kwa makusudi, lazima ujue kutembea pamoja na hiyo neema. Haleluya. Angalia kilichotokea pale. Yule binti saa hiyo hiyo akatembea na upepo, akaenda pale pale kwa yule binti Farao, akauliza kuna nini kwani hapa? Na kati yeye mwenyewe ndiye aliyefanyeje, aliyekiweka kile kisafina. Anauliza kuna nini pale hapa? Anasema kuna huyu mtoto sasa tunawaza ni nani ambaye atamnyonyesha. Ona, saa hiyo hiyo akapata hekima na neno la maarifa. Akasema hivi, okay, mnataka niwatafutie Mtu ambaye atawanyonyesha, atamnyonyesha huyu mtoto. Wale binti Farao wakashangilia, wakafurahi sana. Walimuona yule binti ana akili sana, wakasema hebu nenda ukatutafutie haraka iwezekanavyo, ili mwisho wa siku aje amnyonyeshe mtoto. Ona Mungu anavyotengeneza maajabu. Yule binti alienda kumtafuta mama yake, na yule mama yake ndiye alikuwa mama yake na Musa. Kwa akamwambia, bwana, ile issue ambayo umenituma imekamilika, mambo imekaa vizuri, ule mtego walioutega umewanasa wao wenyewe. Haleluya! Yaani walivyokuwa wametega wao na sisi tumetega. Mtego wa Mungu huwa unanasa, ila mtego wa adui hauwezi ukakunasa hata siku moja. Wao walitega wamnase Musa, lakini Musa hakunaswa, wao wakanasa. Angalia, akaja yule mama. Alivyokuja yule mama anajifanya kama vile hamjui Musa, lakini kumbe asubuhi walikuwa pamoja na Musa. Nafikiri kwa namna Musa alivyomuona mama yake, alianza kuishi. Si unajua watoto, hata mtoto na mwezi mmoja akimuona mama yake utajua tu. Anajua tu huyu ni mama yangu. Anajua ni mama yangu. Muulize tu Jose, anaweza akaelewa hicho kitu. Mimi nakumbuka wakati mmoja nikasema hebu ngoja nijaribishe hiki. Nimelala pale, mtoto anajigeuza hivi, anagusagusa pa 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 pa. Anasema hapa hamna kitu hapa. Unaona geuka upande wa pili. Anajua hapa hamna mama hapa. Hapa hamna mama hapa. Ndio maana unaona kwamba wakati mwingine unakuta mama anamweka mtoto kitandani, unaona anaanza kunyata kidogo kidogo ili aondoke, anaondoka, anaondoka. Yule mtoto anagundua mama yupo, anaanza inga, huyu mtoto alikuwa amelala huyu. Hamna uwepo wa mama pale. Anagundua, anajua. Anajua. Na ndio maana sasa hiyo tunaona kwamba nafikiri hivyo mchukua yule mtoto, lazima kale katoto kalianza kufurahi. Kalivyoshangia kamfurahi kamemwona mama yake. Wale binti Farao wao wanasemaje? Yaani kwa kweli huyu mama ni mzuri sana, hata mtoto yeye anampenda. Kumbe ni mama yake. Oh, Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Ndio sasa hiyo tunaona kwamba mwisho wa siku yule mama Mungu alifungua mlango, ona wakampa na posho ya kumnyonyesha mtoto. Yaani ananyonyesha mtoto wake na bado analipwa. Na sasa hiyo tunaona kwamba kuna msafara unatoka Ikulu umeenda kwa mama yake na Musa kumwangalia. Wewe mtoto anaendeleaje? Angalia, Mungu akiamua kufanya jambo, ana njia zake, ana mambo yake. Haleluya. Amen. Angalia huduma ya Nuhu. Angalia huduma. Tunazungumza njia ambazo Mungu anaweza kazitumia kufanikisha wewe au kukupeleka viwango vingine, au anapokupa huduma. Tumesema kwamba kuna watu watano ambao Mungu anakupa. Na mchakato wa kwanza ni huu, atakuletea bikira. Bikira amesema ni njia ya kupitia. Haleluya. Ona huduma ya Nuhu alipopitia. Nuhu aliambiwa jenga safina ili uweze kupona. Jenga safina ili uweze kupona. Na tunaona wazi kabisa Nuhu anaijenga safina na mwisho wa siku tunaona kwamba yeye na familia yake wanapona. Ilikuwa ni njia ya yeye kupitia. Lakini angalia pia huduma ya Daudi kutoka porini tunaijua, namna Samuel alivyokuja kuingia kwenye huduma tunaelewa. Sasa ni njia ambazo Mungu aliwapitisha watu mbalimbali. Kwa hata wewe una njia yako ya kupita. Sema Bwana, asante kwa njia ambayo umenipa. Asante kwa njia yangu ambayo umenipa. Ninakushukuru kwa sababu kuna viwango unanipeleka katika jina la Yesu. Huyo alikuwa ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili atakuletea Bikira Mariamu. Atakuletea Bikira Mariamu. Sasa naomba nikufahamishe kidogo kidogo ili uondoke na hii package. Bikira Mariamu ni mtu gani? Ni mtu ambaye ana uwezo wa kukutunza na kukulea mpaka utakapoanza kujitegemea na kufahamika. Huyo ndio Bikira Mariamu. Wakati Yesu amekuja kufanya huduma hapa duniani, alipitia kwa Bikira Mariamu kama njia. Lakini Bikira Mariamu akamtunza Yesu tumboni miezi 9. Akamnyonyesha. Sijui alimnyonyesha, wanashauri mwaka mmoja na nusu, sio hivyo wataalamu. Baada ya hapo akamwachisha. Haleluya. Akamwachisha. Sasa sijui alimwekea pilipili kama mama wanavyofanya, tujui. Tukifika kule tutamuuliza, vipi ulimwachishaje Yesu bwana wewe? Ulimwachishaje Yesu? Wamama wanajua namna ya kuachisha watoto. Kwa baada hapo yule mtoto akazidi kukua, akaenda shule akasoma na mambo mengine yakaendelea. Tunaona kwamba Mariamu katika ile miezi yote 9 alipokuwa Yesu tumboni, alikubali kumlea kwa gharama yoyote ile. Na ndio maana watu wa namna hii ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Ni watu ambao wana mzigo wa kutubeba.
Katika changamoto zozote zile tulizo nazo, katika hali yoyote ile tulionayo, anakubeba. Unakuta anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa ni mtu baki, lakini unakuta anapata ghafla mzigo wa kukunyanyua na kukubeba na kukupeleka hatua nyingine mpaka utakapoanza kufahamika. Kabla ya kufahamika hakuachii. Na ndio maana tunaona kwamba wakati Mariamu amembeba Yesu, hakuna aliyejua kwamba Mariamu amembeba Yesu. Hawakujua watu wengi sana, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafahamika muda huu. Na ni saa hiyo tunaona kwamba kuna namna Mariamu alikubali kuaibika kwa ajili ya kumbeba Yesu. Aliaibika. Hebu niambie, mwisho wa siku Yusufu aliyekuwa anamtolea mahari anasema hapana ise, huyu Mariamu amepata mimba, yawezekana ameenda kinyume, ameenda kinyume na mimi, amenitenda. Hebu ushawahi kufikiria kwamba umechumbia binti, alafu baada ya muda umeshatoa mahari, baada ya miezi kadhaa unamkuta na ujauzito, levo, utaenda na huyo mwanamke kweli? Hebu jipime katika hali ya Yusufu. Eti Msukuma, wewe ungekuwa ni Yusufu sasa. Umeshamtolea binti mahari na bado ratiba zote kamati zimeshakaa, baada ya miezi mitatu minne mitano ana mimba. Unasemaje? Unaenda kuoa? Unaona kibarua ambacho Yusufu alikuwa nacho? Alikuwa na kibarua kizito. Na mbaya zaidi, Yusufu anaenda namuuliza Mariamu, hebu Mariamu, naomba niambie ukweli, hii mimba nimepata wapi? Mariamu anasema hii mimba nimepewa na Roho Mtakatifu. Eti Msukuma umenibina nakwambia kwamba hiyo mimba bwana nimepewa na Roho Mtakatifu. Unaweza kumuelewa kweli? Unaweza kuelewa kweli kirahisi rahisi? Eti Lamek? Si rahisi. Acha kunidanganya. Wewe umekengeuka, umefanya. Mariamu anasema jamani, hii mimba nimepewa na Roho Mtakatifu. Tena malaika Gabriel amenitokea. Anasema hizo ni mbwembwe, acha mbwembwe bwana. Acha kutudanganya hapa. Hebu niambie kwamba hali aliyokuwa nayo Mariamu anawaambia wazazi wake ambao wamepokea mahali. Atawaambiaje wazazi wake? Atawaeleza kwa namna gani? Atawaambiaje wazazi wake ya kwamba hiyo mimba? Na Mariamu anajitetea. Anasema sikiliza baba yangu, mama yangu, hii mimba mimi sijaenda sehemu yoyote ile. Hii mimba sijapewa na Yusufu. Hii mimba nimepewa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukisoma hapa unagundua kwamba malaika Gabriel akamwambia kwamba ona, Elizabeth ambaye alikuwa ni tasa na yeye ana mimba. Kwa hiyo tunaona kwamba saa hiyo hiyo Mariamu aliamua kukimbilia kwa Elizabeth. Aliamua kukimbilia kwa Elizabeth. Ndio maana tunasema kwamba huyo mtu yuko tayari kukufichia madhaifu yako, yuko tayari kukubeba, yuko tayari kuona aibu. Yaani wewe unamtia aibu, lakini bado amekushikilia. Tunaelewana ndugu zanguni? Bado amekushikilia, bado amekushikilia. Yuko tayari kuaibika kwa ajili yako, yuko tayari kukubeba kwa gharama zozote zile, anakubeba kwa gharama yoyote ile. Yuko tayari kukutambulisha kwa watu na kukusemea kwa watu, anakutambulisha mbele za watu. Hata kama umevaa vibaya, haueleweki, uko ovyo ovyo, anakutambulisha. Anasema huyu yuko hivi na hivi. Mimi nakumbuka siku moja Dr. Zakayo Nzogere aliwahi kunitambulisha sehemu moja, palikuwa ni mahali pa muhimu mno. Na sasa hiyo nikaanza kupata watu fulani fulani. Bwana tusaidie sana. Nakumbuka kulikuwa na hafla fulani. Sasa kwenye ile hafla walikuwa wamealikwa watu wakubwa wakubwa, wazito wazito. Sasa na mimi bwana nikawa niko nyuma yake tu, na mimi nimeenda. Nilipofika pale, baadaye amekaribishwa kuombea chakula. Tunayo furaha kumkaribisha Dr. Zakayo Nzogere aje atuombee chakula. Ilikuwa ni dina. Alipofika pale, ona nguvu ya kutambulishwa. Akasema hivi, kwa heshima kubwa na kijana wangu ambaye anamtumikia Mungu, kijana wangu mwaminifu, nina imani akiombea hiki chakula kitakuwa na upako. Nina imani akiombea hiki chakula kitakuwa na upako. Naomba nimkaribishe Aloyce aje aombee hiki chakula. Na sasa hiyo nanyanyuka naenda pale mbele, naanza kuombea kile chakula. Na nimemaliza kuomba chakula, watu wamesimama, unaona mtu anaanza kukupa mkono, anaanza kukupa mkono, anaanza kusalimia, anaanza kusalimia. Kabla sijatambulishwa hakuna aliyekuwa ananijua, hakuna aliyekuwa ananisalimia. Lakini baada ya kutambulishwa unaona kumbe kuna mtu fulani hapa, kumbe kuna mtu fulani. Unaona nguvu ya kutambulishwa. Na ndio maana unapokuwa Mungu amekuinua, amekupeleka sehemu yote ile, jifunze kuwatambulisha watu ambao wako chini yako.
Kuna namna fulani wataenda. Kuna namna fulani. Mimi nimekuwa mkuu wa shule kwa miaka 5. Na wakuu wangu wasaidizi wengi wao walikuwa wanaenda kuwa wakuu wa shule. Nimewatoa wakuu wa shule zaidi ya watatu. Kwa hiyo ilifika kipindi, kwa nini kwa nafanyaje? Walikuwa wakienda halmashauri kupeleka document na watambulisha. Yaani huyu ni mkuu wangu msaidizi wa shule. Anapiga kazi. Huyu yuko vizuri, namsemea. Unajua mwisho wa siku nini? Appointment zikija wanamchagua, wanampa shule, anaenda kutumika kule tena. Najisikia vizuri. Jifunze kuwatambulisha watu. Hiyo ni mbegu ambayo unaipanda. Saa hiyo hiyo nilikuwa nikiwatambulisha watu kipindi kwa mkuu wa shule, na watu wanapata nafasi, wanapitia mgongoni mwangu. Naona saa hiyo hiyo na mimi kuna watu ambao walikuwa wanitambulisha napata nafasi. Walitambulisha najulikana. Bwana tusaidie sana. Mnakumbuka kwamba Pastor George wakati amekuja hapa, Pastor George Mkabwa yuko pale Kirumba, ana kanisa kubwa zuri la vioo. Ukifika pale ndugu yangu utamani kutoka. Lakini ona, kuna mtu mmoja alinitambulisha kwake. Nikaenda ofisini kwake. Nafika pale ofisini kwake tulizungumza, alinipa heshima zote. Bwana tusaidie sana. Heshima zote. Nilikuja kushangaa ile mwezi wa 12 kwa kuadhimisha miaka 13 ya huduma, nililetewa barua mpaka ofisini. Itokayo hapa ni shahidi. Nililetewa barua ya kuhudhuria, barua na wameleta kwa gari. Unaona nguvu ya kutambulisha? Unapokuwa uko katika nafasi fulani, jifunze kumtambulisha mtu. Lakini pia na wewe unapokuwa umetambulishwa, heshimu yule ambaye amekutambulisha. Kuna mahali utaenda, kuna viwango utaenda. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilikuwa na couples night. Kulikuwa na chakula cha wanandoa usiku. Na nikawaza kwamba